Naam, niko na kocha Johnson, kocha wa timu ya Bachelor 2. Bwana, mambo vipi?
Salama tu, kwema.
Kwema, pole na hongera kwa mchezo.
Shukran, shukran sana.
Bwana, mmecheza vizuri, mmefungwa, lakini kitu gani uliwaambia wachezaji wako mpaka wanakuja kurudisha goli dakika za mwishoni?
Ni maelekezo tu machache kwa sababu sisi game tu hai tulikuwa tushaidominate kutokea kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ilikuwa tu ni swala la kumalizia. Kwa hiyo nikaongeza idadi ya washambuliaji wengi ili niweze kuipata hiyo suluhu ya ile goli moja.
Sasa mnaelekea kwenye hatua ya nusu fainali, mmevuka kwa kishindo, maanake pointi 4 sasa. Kuelekea kwenye hatua ya nusu fainali, mmejipanga vipi wewe na kikosi chako?
Mimi kwa kikosi changu tumejipanga vizuri kwa sababu kikosi changu ni kipana. Leo nimefanya geuzi ya wachezaji wale muhimu nimewapumzisha. Wamecheza dakika chache, nimeingiza wengine, nimewapa mentality ya game, ina maana kuelekea mchezo unaofuata tunaweza tutafanya vizuri.
Yes kocha, timu yako iliweza kushinda goli moja, lakini unaona dakika za mwishoni za kipindi cha pili wanarudisha goli timu pinzani Batch 2. Nini hasa timu yako ilipoteza kwenye mchezo huu wa leo?
Ilikuwa dakika 43 na concentration ikawa imepungua. Kwa concentration ikipungua ufanisi unakuwa kidogo sana. Na inatoa ni mistake ya mchezo. Kwa hiyo lakini nafurahi tukio hilo kutokea na kufanya equalize. Na nipa indication nyingine nzuri sana.
Sasa mnapita kwa pointi 4, mliwafunga Cheti na sasa mmetoa sare na Bachelor 2. Kuelekea hatua ya nusu finali, kama kocha mmejipanga vipi na kikosi chako kuonyesha kwamba mnaenda kwenye ushindani, hata waweza kwenda mnaweza mkafuzu kuelekea hatua ya finali?
Tumejiandaa kuchukua na nashukuru Mungu kama maandalizi kwa vizuri. Tumejiandaa na unaona timu inacheza kwa chemistry, kwa hiyo naamini kuna asilimia kubwa sana ya kufanikisha hili kombe, kwa sababu mimi ni bingwa mtetezi pia nameongoza kundi. Kwa hiyo yangu ni maandalizi tu madogo madogo, labda kuongea na wachezaji na kufanya maamuzi wakati wa mchezo.